Gachagua, ulikuwa unasema ukikuja Christmas tukutafutie nini?
Eh? Kila nikija ng'ombe, si ndio?
Haya basi, nitafanya hivyo, ukikuja utaipata tu.
Basi mimi ni mtu hapa sasa.
Papa, sema leta.
Nalota.
What did you say?
Nalota.
Ruto ni muongo kila wakati.
Na kila wakati.
Ruto ni muongo na hiyo ndio tabia yake.
Rais, huu ni ukweli?
Hapana.
Najuaje?
Mimi ni mtu nimeenda Sunday school.
Kweli. Niona semaje kuhusu hii maneno ya Ringo?
Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani. Tutaweka yeye ndani.
Rais, umesikia tuoleta kuweka ndani.
Watu wanatuonyesha madharau na wakwende kabisa, ama namna gani?
Hapa, umesikia venye rais amesema?
Kwa wachana nao, shenzi hawa.
Allah. Allah. Allah.
Ringo, hebu niimbie ile wimbo yenye ulidivert venye Ruto alikuwa anaimba.
Hakuna muongo kama Ruto, hakuna muongo kama Ruto, hakuna muongo kama Ruto, Ruto wao. Tunasema hakuna muongo kama Ruto.
Wewe.
Tumechoka na wewe.
Shame on you.
Tumechoka na Ruto.
What are you saying?
Tumechoka na Ruto.
Jua nawa. Unaambiaje Ruto kuhusu hii story ya kuuza Kenya?
Ruto uza Kenya ama uze maziwa sokoni. Uza Kenya, kila mtu upe pesa yake. Aone penye taenda.
Hiyo biashara mimi sitaki.
Akiuza nchi sisi tutaenda wapi?
Baba, hata sisi Ruto anatuuza ndani.
Hiyo sitafanya.
Kwa naambia nyinyi wakati ile tayari mnasema yote ni ahadi tupu, ni kama kunyamba kwa punda. Sasa wanatesa mahasla, wanatesa mahasla, ushuru kila siku inapanda.
Shame on you.
Tumechoka na Ruto.
What are you saying?
Tumechoka na Ruto.
Wewe, mambo ya pombe upunguze ama uache.
Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani?
I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody.
Na huyu mtu ni kichwa ngumu sana.
The levies should be stopped forthwith. It is unconstitutional. That's what the court said. It's an illegality. That's what the court said. There was no public participation. We, the key stakeholders, were never ever asked.
I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge to all of us.
We declare an end to the bipartisan talks to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living. It is time for action.
One, I have some good news for my boda boda friends.
Wewe Ruto unatucheza sana. Ulituambia serikali ni ya maombi. Hapa hakuna maombi.
Jua hamjui.
Nyinyi ungwana.
Hapana.